Mapokeo yakoje leo?
Mapokeo mazuri na hoja tumejibu, maswali wameshindwa kujibu. Tumejibu mada vizuri, tumeuliza maswali lakini wameshindwa kujibu.
Wameshindwa kujibu, lakini Ndacha tumeongea naye hapa, amesema mmoja ya kijana wako alikuwa anamkimbia ambaye ni Shafii. Hilo
Sasa hiyo habari ya Shafi mimi sielewi.
Ndio.
Sisi tunachoelewa kilichofanyika hapa.
Ndio.
Kaulizwa maswali kashindwa kujibu.
Ndacha.
Kashindwa kujibu.
Kaulizwa maswali
kashindwa kujibu.
Sawa, lakini siku ya kesho pia kuna mada nyingine. Unahisi mtaendelea hivi hivi na kesho pia unahisi yeye atashindwa kujibu kama alivyokuwa leo?
Qur'ani ipo, Qur'ani ipo, Qur'ani haishindi kitu. The Quran, the first and the last revelation from Allah. Ni kitabu cha mwanzo na cha mwisho. Karne ya 8 kishatoa majibu ya karne ya 21.
Ndio.
Naam.
Sawa, lakini kwa labda wewe ambaye ulishafanya naye huyu Ndacha miaka kadhaa iliyopita, labda Ha?
Mtupu. Mtupu.
Mweupe.
Mweupe kabisa.
Labda unamhofia ni yupi labda?
Mimi nilifanya naye mada na Ndacha ya ungu wa Yesu.
Ndio.
Nilimuuliza swali tu. Wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu alikuwa nani? Alinikimbia Mombasa.
Alikukimbia.
Alinikimbia. Yaani haiwezekani Mungu azaliwe alafu mama awe mdogo kwa aliyemzaa. Haiwezekani. Kanikimbia huyu.
Kumbe mchezo wa kukimbia ameanza yeye.
Anao sana. Wewe unaona swali nimeuliza pale. Nimetoa aya 13:6, nabii wa uongo, bari Yesu. Nikataka andiko wapi kwenye Biblia na kwenye Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo. Umesikia wametoa swali, wametoa andiko? Ndio kazi yao.
Kwa kazi yao kina Ndacha.
Ndio kazi yao.
Na mtumishi, moja ya swali kubwa ambalo limeonekana pale linarudiwa rudiwa sana ni lile la nafsi zile tatu kwamba Muhammad anatumwa.
Naam. Naam.
Watu wanakuambia tunakutuma sisi. Hao ambao ndio mnasema majestic plural, tunakutuma sisi.
Naam. Naam.
Na Mungu ndiye shahidi.
Hakuna hiyo aya tunakutuma sisi, hakuna. Weke vizuri labda aya yako. Lakini tunakutuma sisi hakuna.
Okay.
Hakuna hiyo aya tunakutuma sisi. Alafu cha ajabu, katoa aya anakubali kwamba Musa amepewa utume na Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Wakati huo huo anakubali aya kwa Musa, anakubali Qur'ani imesema kweli na msemaji ni Muhammad, lakini anakataa hii inayosema Muhammad ni mtume wa Mungu. Wewe unaelewa vipi? Katoa mfano kwa Musa, anasema yeye katumwa kwa mujibu wa Qur'ani na msemaji wa Qur'ani ni Muhammad. Vipi huku anakataa mtume alafu huku anatoa aya ya kusaidia utume wa Nabii Musa? Nafikiri umenielewa.
Sawa, amekuelewa profesa. Lakini profesa, tutegemee nini siku ya kesho?
Naam. Kesho kuna vitu vya maana. Kesho kuna vitu vya maana mpaka kesho kutwa.
Kuna vitu vya maana Watu ambao wasiokuja leo labda unawaambia?
Vya maana sana sana. Niwaambie tu kwamba wafanye mpango inshallah kesho waje ili tumalize hizi siku tatu na hii kazi ambayo ndio tunaifanya sisi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Sawa.
Shukran. Shukran jazira. Asanteni.
Tukiwa mubashara kabisa, sisi kama Shafii amenikimbia, mtu ambaye nilikuwa namtamani kweli alikuwa ni Shafii na si mtu mwingine, lakini Ustaz Shafii naona amenikimbia.
Sasa mimi nimekimbiaje wakati mada nimetoa? Hiko ni jambo ambalo ni akili fupi sasa, kwa sababu mi mada nimetoa. Sasa yeye alichotakiwa kufanya, unajua shida ilianza mwanzo. Wao waliandika barua kutaka kufanya muhadhara na wahubiri wa Kiislamu. Unaposema unataka kufanya wahubiri wa Kiislamu, mimi na mhubiri, lakini wapo kina Mazinge, kina Kinyogoni, kina Maulana, na mimi nikawaelekeza kwamba andikeni barua sehemu fulani, pelekeni pelekeni, mtafanya mdahalo. Sasa wangekuwa wanataka kufanya na mimi binafsi, angepeleka barua kwenye umoja akasema naomba kufanya na Sheikh Shafi binafsi huo muhadhara, basi angefanya na mimi. Lakini wao wameandika barua wanataka wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kiislamu. Na nikwambie mimi Ndacha kwangu, labda nikwambie ukweli tu, mimi Ndacha yani dakika 5 tu yani nafutika moja kwa moja yani.
Kabisa
Kabisa, na kuhakikishia yani.
Kibaki mtu mbili tu.
Yani dakika 5 tu mimi namfuta, kwa sababu kwanza mimi ninachokiona watu wanashindwa katika uelewa. Swali labda ambalo Ndacha alikuja akalisema na Danieli 4:79 Qur'an. Tumekupeleka nasi tumekupeleka kwa watu kwa ni mtume na Mungu ni shahidi. Mimi nimeelekeza neno nasi ni taadhimu nafsi au majestiki plural, na nikatoa mfano kibanda cha simu, mtu kakaa anasema tunachajisha baada ninachajisha. Si ndio hivyo bwana? Na nikatoa mfano kofia yangu moja na wingi.
Umoja na wingi, Ulitoa mada ya umoja na wingi.
Na kofia yangu nikakwambia kofia hizi tunavaa watu kama sisi, tayari nimekurudisha, lakini sio hivyo. Nimetoa katika Biblia Mwanzo 1:26 linazungumziwa neno wingi kwa maana umoja. Sasa mtu akija kung'ang'ania nasi nasi nasi, nishakwambia ndo mimi.
Na ukisema Mungu hawezi kuwa shahidi, nilitoa 5:37 Yohana, naye Baba alinipeleka amenishuhudia. Lakini kitu ambacho mimi ninachoshangaza katika huu mdahalo wa Kristo nisichowaelewa. Bwana, unajua kuna mtume, alafu kuna utume, alafu kuna mtume na utume.
Ndio. Ndio. Kuna mtume na utume.
Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Umeelewa bwana? Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Kile ulichotumiwa ndio tunasema utume. Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa, nakuelewa.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kile ambacho ulichokuja nacho kile ndio tunasema huyu mtume kwa sababu anacho alichotumiwa. Sasa watu wanasoma Qur'ani ya Muhammadi, alafu wanakuambia tunataka aya katika Qur'ani. Sasa hii Qur'ani yenyewe uliyosoma ikashushiwa nani? Hii ikashushiwa Muhammad. Huu sasa ndio utume huo. Haya maneno ndio utume, kwa sababu utume sio mtu, utume ni ujumbe, alafu kuna mtu aliyekabidhiwa ule utume. Kwa haya maneno ya Qur'ani ukiyasoma, manake wewe umekubali moja kwa moja kwamba huu ujumbe wa Muhammad na wewe umeukubali. Sasa mimi naona nazungumza na watu ambao uelewa ule na maarifa yanakuwa chini katika kuelewa hizi debate, na ndio maana mimi nilikataa siku zote kufanya debate. Kwa nini? Nilikataa kwa sababu watu nakwenda nao kufanya debate, mimi nadhani kwangu, yani bado elimu yao ipo ndogo sana ya kujua maandiko. Kwanza hilo tosheka nalo. Mimi nakwambia huyu Ndacha mimi, yani wakisema niachie na Ndacha.
Kuna muda Ustaz Shafii tulikuwa tunakuona labda pale mtu akiwa amesimama, kwa maana mtumishi akisimama akiwa ameongea pale, wewe kama ukiwa kitu hujakielewa unanyanyuka unakuja labda kwa viongozi. Ilikuwa ni nini?
Shida ya wenyekiti, tulikubaliana katika makubaliano yafuatayo kwamba tunapokwenda tutatumia kitabu 1, 2, 3, hivi ndio vitabu vitatumika. Tulisema Qur'ani, hadithi na Biblia. Muislamu anakubali Qur'ani, Muislamu anakubali hadithi, Mkristo anakubali Biblia. Huwezi kuleta kitabu ambacho wewe umekiokota ukasema hiki ni hoja katika Uislamu, hamna kitu hiko. Na ndio maana yeye akakataa vitabu vya Jehova Matatani, akakataa Pasta Mkorofi, akasema vitabu hivi havikubaliki. Sasa Ndacha anasimama anasoma vitabu ambavyo havipo katika makubaliano. Ndio nawakumbusha wenyekiti, tutaharibu nini mkutano.
Mwisho siku ataonekana Ustaz Shafii mkorofi.
Itaonekana mimi mkorofi wakati haya yapo katika nini makubaliano. Bahati nzuri wenyekiti wakaika sawa kwamba turudi katika makubaliano. Baza mimi nakwambia Ndacha, mimi niamshe saa 7 za usiku kwa maneno yale anayosema, achomoe hata neno moja tena. Mimi situmii haya,
Sawa, lakini Ustaz Shafii leo siku ya kwanza, huu mdahalo una siku tatu. Ugumu wa leo siku ya kwanza tu kwako wewe, labda ukasema hapa ni pagumu, ugumu wake ulikuwa wapi kwa hata moja?
hamna sehemu ngumu hata moja. Hata moja, yani katika mdahalo hakuna sehemu ngumu hata moja. Yaani mimi sijaona sehemu ngumu hata moja. Kwangu mimi, hata wangeniambia bwana Sheikh Shafi tuwakilishe mada nzima, wewe ungeona mimi ninavyomgaragaza yule mtu bwana.
Labda wewe unahisi kwa nini Ndacha mwenyewe alikuwa tangu atoke huko anasema mimi namhitaji zaidi Ustaz Shafii kuliko mtu yote, unahisi ni kwa nini?
Labda anahisi anaona kwamba kashamaliza watu wote kufanya nao, anataka kufanya na mimi. Lakini mimi namwambia aniwezi hata dakika 5 6 7 hawezi. Aombe tu hapa hapa bwana tuongeze Jumatatu mimi na Shafi.
Kesho amesema atakugaragaza, lakini
Sawa, mimi kesho sasa inategemea kwangu mimi nitapewa nafasi ya kutoa mada kwa sababu mimi sijipangii mwenyewe. Ina maana umoja ndio itifaki inapanga. Bwana Shafi wewe tuwakilishe. Naona mimi leo nilikuwa natamani mada. Binafsi tu yeye alipopanda na mimi nikasema nipeni mada. Nikamwambia hapana, utaratibu haupo, haipo hivyo. Mada hii atasema mtu fulani, wewe utasema dakika fulani. Na mimi nikatarajia zile dakika za 10 yeye atarudi ili nimuonyeshe. Na yeye baada ya kubolonga akampa Danieli. Danieli ndo kaja kuharibu kabisa ile mada.
Danieli kuja kuharibu kabisa.
Kaja kuharibu, yani ndo hamna kitu kabisa katika mada.
Sawa, lakini lengo kubwa ni labda wa upande wa huku waelewe somo la upande wa huku, vinginevyo labda watu wawili watatu wasilimu waje upande wa huku, au wa upande wa huku wabatizwe kama alivyosema pale Ndacha. Wewe unahisi mpaka siku ya tatu unahisi watakuwa washapatikana watu kadhaa wa kusilimu wakaelewa somo?
Unajua sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Mungu anasema lasta alaihim bimusaitir, wewe sio wa kuwalazimisha kusilimu. Wewe kazi yako kuwalingania tu, kuambia 1 2 3 4. Lakini na sisi hapa Ndacha tunamfanya ubao. Kuna watu wenye akili wapo sehemu mbalimbali wanatazama kama nyinyi mlivyokuja Simulizi, Firdausi, Kishki TV mmekuja mmeweka. Kuna watu nje wanatazama vizuri kabisa. Wao sasa ndo wana akili, watakuja kufanya nini? Maamuzi. Sio kazi yetu kusilimisha. Sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe una akili hapa kuna nini kinaendelea. Sijui umetosheka.
Sawa, Ustaz Shafii, sijatosheka, nataka na hili uliweke sawa pia. Siku ya kesho nini tutegemee kutoka kwa Ustaz Shafii, kama atapewa mic, kama atapewa kipaza sauti pale?
Na mimi najaribu, naomba kwenye ndugu zangu wale kule wahadhiri, amiri, umoja Nauomba wanipe mada, naomba hivyo yani wanipe mada, kwa sababu mada kesho, nafasi ya ipi? Nafasi ya Yesu kwa Mungu. Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Nafasi zimegawanyika sehemu mbili. Kuna nafasi kwa maana ya cheo na kuna nafasi kwa maana ya mahusiano. Tunataka tuzipite hizo sasa, fuje kula raha. Waambie watu kesho mapema tu hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kesho mapema. Huyo ni Ustazi Shafii ambaye ametoka kutiririka hapa.